Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ishu kubwa ambayo imekuwa ikitrendi sana mtandaoni ni kuhusiana na penzi la mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mrembo wake Tanasha Donna all the way from 254 kuvunjika. Takribani wiki mbili sasa zimepita ilipotokea kashikashi ya penzi la Diamond na Tanasha kuvunjika. Tunaendelea kushuhudia Tanasha Donna akiendelea na mambo yake huko nyumbani kwao nchini Kenya, lakini pia tunaendelea kumshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz akiendelea na harakati zake za kutafuta pesa. Kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa busy sana na mambo ya kikazi. Amekuwa akienda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi, lakini pia amekuwa akiendelea kushare posti mbalimbali mtandaoni zinazohusiana na kazi tu. Lakini kwa upande wa mwanadada Tanasha Donna pia kwa nafasi yake amekuwa akiposti mfululizo wa picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa mazingira ya nyumbani kwao nchini Kenya. Lakini pia kupitia Insta story yake Tanasha Donna ameendelea kuposti vijembe mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimlenga mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia ameendelea kuposti maneno ya mafumbo ambayo limekuwa ni fumbo kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna amekuwa akieleza jinsi gani amekuwa akijutia mahusiano ambayo alishawahi kuwa nayo. Tanasha Donna ameweza kufika mbali sana na kusema kwamba baada ya kujiengua kwenye penzi la mtu mzima Diamond Platnumz, for this time Tanasha Donna amekuwa blessed, yani baraka nyingi zimeweza kumshukia na mambo yake yamekuwa akinyoka zaidi. Kwa tafsiri kubwa ni kwamba kipindi ambacho alikuwepo na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alikuwa na mikosi mingi, lakini pia mambo yake yalikuwa hayaendi poa kabisa. Haya ni maneno ambayo Tanasha Donna amekuwa akiandika kupitia Insta story yake huko Instagram, lakini pia hata kupitia Twitter Tanasha Donna ameendelea na mwendelezo wa kuposti vijembe mbalimbali huko Twitter. Lakini pia unaambiwa yote hayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameyaona na ameamua kuyapuuzia kabisa na hajaweza kuyaweka kwenye akili yake. Mtu mzima Simba siku ya jana ameamua kuonesha upendo kwa mwanadada Tanasha Donna. Ikumbukwe tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani. Hivyo basi sisi kama wanaume tumekuwa tukiwaposti watu ambao tunahisi kwetu sisi ni masuper women. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba. Aliweza kuposti picha ya mwanadada Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ujumbe ambao alikuwa ameuandika Diamond Platnumz ulikuwa unamaanisha kwamba Tanasha Donna hakuenda kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz kwa bahati mbaya, bali ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia Diamond Platnumz ameendelea kuheshimu na kuthamini mchango wa Tanasha Donna kwenye maisha yake. Pia mwanamuziki Diamond Platnumz aliendelea kwa kusema kwamba Tanasha Donna alimfanya Diamond Platnumz afanye kazi kwa bidii, lakini pia afanye kazi kwa kujituma sana, kwa sababu wawili hao walifanikiwa kupata mtoto wa kiume Naseeb Junior, na lengo la Diamond Platnumz ni kumfanya mtoto wao huyo aishi maisha kifahari, na ndiyo maana mtu mzima Diamond Platnumz akawa anajituma sana, anafanya kazi kwa bidii na hataki kupumzika. Hivyo basi baada ya Tanasha kutoka kwenye penzi la mtu mzima Diamond Platnumz, pia mwanamuziki Diamond Platnumz anaendelea kuthamini mchango wake na hajaweka kinyongo kwenye akili yake kwamba atamchukia Tanasha. No, ni jambo ambalo amelitoa kabisa. Huo ujumbe wa mtu mzima Diamond Platnumz ni ujumbe ambao umezua gumzo kubwa mtandaoni baada ya mashabiki kuweza kuona Diamond Platnumz ameweza kumposti mwanadada Tanasha Donna. Wengi wao wakasema yes, huu ndio moyo wa Simba. Simba anatakiwa awe ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu asiyeishi na visasi, lakini pia awe ni a man of the people. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Siku ya jana Diamond Platnumz aliendelea kupata sifa kedekede na watu waliendelea kumappreciate kwa kitu ambacho aliweza kukifanya kwa mwanadada Tanasha Donna, mrembo ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini ameweza kujiondoa for this time. Lakini wale wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz, nini kimekufanya uweze kumposti Tanasha Donna? Ama unamisi sana ukaribu wake, ama na wewe unasononeka kwa kutokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mrembo Tanasha Donna? Mashabiki wengi mtandaoni walitarajia kuona Tanasha Donna akiujibu ule ujumbe ambao aliweza kuuandika mtu mzima Diamond Platnumz. Watu wengi walianza kusubiri dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka sasa yamepita masaa zaidi ya 10, Tanasha Donna hajaweza kureplay chochote kutoka kwenye ujumbe wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hiyo imeashiria kuwa huenda Tanasha Donna amezalau na amepuuzia kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa na Diamond Platnumz. Lakini wengi wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz, siku nyingine usiwaposti watu kama hawa, wanakuwa hawa appreciate mchango wako, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye anadharau na hasamini kitu ambacho unakuwa unakifanya. Wengi zaidi wakisema kwamba huenda Tanasha Donna ametafsiri kuwa Diamond Platnumz ana shobo, yani anamshobokea Tanasha Donna na huenda anataka mahusiano tena yarudi kama ilivyokuwa zamani. Haya ndio mambo makubwa ambayo yameendelea kutrendi na kumake headline huko mtandaoni. Tanasha Donna hajaweza kujibu kabisa ule ujumbe ambao aliweza kuandika Diamond Platnumz, lakini pia hajaweza kuongea chochote. Hii imeshangaza watu wengi sana kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuwaposti watu wengi sana na watu wengine ambao walikuwa wamewaposti Diamond Platnumz waliweza kujibu na waliweza kuappreciate kitu ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa Tanasha Donna yeye bado ameonekana kuwa na kinyongo kikubwa, hajaweza kujibu ule ujumbe wa Diamond Platnumz na hajaweza kuonesha ishara zozote za kuappreciate. Huyo ndiye mwanadada Tanasha Donna, mrembo kutokea nchini Kenya. Wengi wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda mrembo Tanasha Donna for this time yupo kwenye stress, lakini pia huenda Tanasha Donna alifikiri huu utakuwa ni muda muafaka wa yeye kubembelezwa, akiwa kama mwanamke abembelezwe, aambiwe maneno matamu ili aweze kurudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini jambo hilo halijaweza kuonekana hata kidogo. Huenda hata ujumbe ambao alikuwa ameuandika Diamond Platnumz, yeye Tanasha Donna hakutaka uende kwa namna ile. Yeye Tanasha Donna alitaka uwe ni ujumbe ambao wa kumbembeleza ili waweze kurudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini unaambiwa jambo hilo kwa mtu mzima Simba alipo kabisa. Yeye amemposti kama mzazi mwenzake na hajataka mambo ya mahusiano kurudi wala hajataka mambo ya kujuana sana, ila ameamua kumposti kuonesha upendo na kuonesha kwamba anakubali ule mchango wa Tanasha Donna kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba. Unaambiwa kuna uwezekano mkubwa Diamond Platnumz for this time mahusiano yake ambayo atayapata yatakuwa ni mahusiano ambayo hayatokuwa public sana, huenda yakawa ya private, kwa sababu inaonekana pia Diamond Platnumz amechoka kila siku kuachana na wanawake. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimtolea mfano Diamond Platnumz, wanamwambia kwamba muangalie kaka yako Romy Jons, ameoa miaka miwili sasa imepita, lakini mahusiano yake hajayaweka sana mtandaoni. Wengi wao wamekuwa wakimshauri Diamond Platnumz wakati ukifika wa yeye kuwa na mwanamke mwingine basi ajitahidi kuto kumweka mtandaoni, anatakiwa awe ni wife material ambaye hataonekana sana mtandaoni. Of course hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakijili huko mtandaoni, hasa hasa Instagram. Ungana na sisi kwa kubonyeza subscribe kwenye YouTube channel yetu. Ciao.